Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kasongo ametoa kauli hiyo akiwa katika vijiji vya Matola na Mtila kukagua zoezi la utoaji wa pembejeo za kilimo za ruzuku ambazo zimetolewa na serikali kwa wananchi, huku pia akiwataka wananchi hao kunufaika na ruzuku hiyo.
Fuatilia. Unakuta mtu amechukua mifuko 300 inasomeka kwenye mtandao, lakini mifuko 300 hajachukua. Mtambue kwamba tuko macho. Mtu yote ambaye anafanya ujanja, sisi serikali tutawakamata. Naomba wanaofanya hivyo, kwa maana maduka wanaofanya hivyo wajitazame. Kwa sababu gani? Utaratibu, hata kama mtu utaenda kusajiliwa pale kwenye duka, hakikisha umeshajiandikisha wapi? Kwa mtendaji. Maelekezo na mwongozo wa serikali ulitaka kwamba kila mtu ajiandikishe wapi? Kwa mtendaji. Na hata kama mtandao umesumbua, umesema umeenda kujiandikishia mjini, lazima taarifa zitoke kwenye kitabu ambacho kiko kwenye kijiji husika.
Nao baadhi ya wananchi wameshukuru serikali kwa msaada huo na kuahidi kwenda kufanya uzalishaji kama hapo awali.
Kuna upotoshaji unaofanyika kwamba mbolea hizi unataka uchukue zote kwa pamoja, kitu ambacho sisi wananchi hatuwezi kuwa na hela zote kadiri ya mifuko ya eka zangu nilizoandikisha, kwamba natakuwa niendelee kuchukua polepole ili kusudi huku naendelea kutafuta pesa, huku naendelea kupandia. Lakini kuna watu wanasema usipochukua utapoteza hiyo nani yako, umeelewa? Hiyo kupuni yako utapoteza.
Ni mara nyingi tumelia kilio chetu sisi kama wakulima, ni kwa sababu katika asilimia 75 ya Watanzania ni wakulima, na chakula chetu sisi ili tuzalishe sana sana tunategemea mbolea. Kwa maana hiyo amefanya yale tuliyokuwa tunayataka. Kwa kweli tunasema Mheshimiwa Rais, Mungu amjalie, Mungu amlinde, aendelee kuwa na huruma ya wananchi wa hali ya chini.
Nao mawakala wanaohusika na usambazaji wa pembejeo hizo za kilimo katika halmashauri ya mji Njombe wanasema wakulima wengi wanajitokeza ili kuchukua pembejeo.
Mwamko wa wakulima ni mkubwa sana na kiu yao ilikuwa kubwa sana. Pia wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametatua kiu yao na imemgusa mtumiaji wa mwisho kabisa wa mbolea. Na kuanzia jana mpaka leo tumeshagawa mifuko 900 kwa kijiji hiki na bado tunaendelea na zoezi kuwapa wakulima kile wanachokihitaji.
Sana. Mbolea ni bidhaa ambayo inaharibika endapo utaitunza vibaya. Kwa hiyo mbolea hizi zinazochukuliwa na wakulima kwa sasa hivi tumeona tusisitize na kutoa wito kwamba wazitunze vizuri kwenye maeneo ambayo hayatakuwa na unyevu, lakini pili, maeneo hayo hayo yasiwe yanapigwa na jua, kwa maana jua la moja kwa moja. Kuna upotevu wa virutubisho unatokea, kwa maana njia ya kwanza ni ikipigwa na jua kuna volatilization, virutubisho vyote vinayeyuka kwenda juu ikiwemo nitrate, phosphate na ammonia.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.